Katika kaunti ya Nakuru na miezi 5 iliyopita Precious Favour Ooko alizaliwa, ama kijana ambaye alizaliwa katika eneo la Oyugis, kaunti ya Homabay. Aliyoshangaza wengi kwa kuwa amezaliwa bila ya kuwa na pua ambayo isiyopita pumzi, na sasa mamake anakumbana na mawimbi ya majonzi kumlea mtoto huyo bila ya hela za kulipia matibabu spesheli. Victor Ogalle na taarifa zaidi.
Ndiyo masaibu anayopitia Precious Favour Ooko. Tangu azaliwe miezi 5 iliyopita katika hospitali ya Karachuonyo, yeye hupumua kupitia mdomo wake kwani pua lake halipiti pumzi. Hata wakati anaponyonya, Precious husita kwa muda ili apumue.
So alitupea booking day yenye tulienda, kumbe alikuwa hakukuwa kazi. So tukienda tukaona daktari mwingine, Dr. Nyawanda, akatuambia ati the thing to do is tupige picha kwanza. So hiyo pesa ya picha ndio tuwezi pata kwa saizi. Alisema ni 7K tupige picha ndio tena tupewe referral kwenda Nairobi, cause hao hawana nini, hawana hizo mashini za kupiga hiyo picha ya kufungua mapua.
Hali hiyo iliwalazimu wazaziwe kutafuta matabibu katika hospitali ya kaunti ya Kisii ambapo walielekezwa katika hospitali ya rufaa ya Kisumu. Babake Precious hana kazi, naye hutegemea vibarua. Tulibaini kuwa kuanzia mwezi jana aliajiriwa kama kinyozi mjini Kisii ambapo mapato yake ni duni.
Na mimi pia najua salon, but nilikuwa nimepeleka operation ya mtoto. Sasa kwa saizi sifanya kazi cause bado sijapona.
Kwa mujibu wa stakabadhi za daktari, Precious anaugua ugonjwa ujulikanao kama adenoid hypertrophy. Ugonjwa huu huathiri watoto wachanga mara nyingi na hufanya pua kujifunga kabisa.
Kwa sababu wakati unaona mwingine mtoto wake ako vizuri, unasema maybe we you are the reason why mtoto ako mgonjwa. Sasa huwa najichukia sana.
Kwa sasa tatizo kuu kwa familia hii ni hela za matibabu, kwani wanahitaji shilingi 7,000 za kumpiga mtoto huyo picha au x-ray kabla ya matabibu spesheli kuendelea. Victor Ogalle, KTN, katika kaunti ya Homabay.